Nimewaita waandishi wa habari ili tuweze kuambizana au kujuzana mawili machache au matatu yaliyojitokeza ndani ya muda mfupi uliopita katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Baadhi yenu mliokuwa Kisutu leo hii tumefungua kesi ya uhujumu uchumi namba 31 ya mwaka 2020 dhidi ya Dionis Daniel Kaskazi na makosa ya kugushi, kujipatia fedha pamoja na utakatishaji. Mara nyingi si jambo la kawaida kwamba kila kesi inapofunguliwa mahakamani na waitisha waandishi wa habari kuja kuongea, lakini nimelazimika kutokana na mazingira ya kesi ili Watanzania, wafanyabiashara na watumishi wa serikali, wafanyakazi kwenye benki waweze kujua na wachukue hatua, kwa sababu hili haliwezi kuvumilika. Mshtakiwa huyu ambaye tumemfikisha mahakamani leo hii kwa nyakati tofauti kuanzia mwezi wa 12 kwenye tarehe za tarehe 23 wakati watu wanajiandaa kwenda Krismasi, yeye aligushi nyaraka mbalimbali ikiwemo TIN certificate, ile hati ya TIN ya mlipa kodi, tax clearance certificate, extract kutoka BRELA na certificate ya usajili wa kampuni inayoitwa Domestic Revenue Company. Sasa mapato ya ndani ya nchi hayo, Domestic Revenue Company Limited. Na alifanya hivyo kwa lengo la kutaka kuandaa walipa kodi kwamba sasa fedha zilipwe kwenye akaunti atakayokuwa amefungua Domestic Revenue Company. Sasa baada ya kuwa amefanya matendo yake ya kigushi, alienda kufungua akaunti kwenye benki ya CRDB Msasani, na mtu wa benki na yeye bila kufanya utafiti akafungua akaunti ya Domestic Revenue Company. Na wakati zilifunguliwa akaunti tatu, na wakati inafunguliwa, huyu aliyetoa maelekezo akaunti hii ifunguliwe alitoa maelekezo mbalimbali. Moja ya akaunti iwe kwa ajili ya kulipa kodi ya pay as you earn, lipa kodi kwa jinsi unavyopata mapato yako, ambapo mara nyingi ni makato ya mishahara kwa watumishi, ya kodi kwa watumishi. Lakini akaunti nyingine aliyoifungua ni kwa ajili ya kulipa VAT. Na akaunti nyingine ambayo alifungua tena yenyewe ilikuwa inaendana na mambo ya TRA hivyo hivyo ya kodi. Huyu mfanyakazi au watumishi wa benki, kama kweli wangekuwa wamefata utaratibu, wangeweza kujua kwamba huyu anayefungua hii akaunti, je, ni mtumishi wa TRA? Anayo mamlaka ya kufungua hiyo akaunti? Amepata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TRA au amejifungulia tu? Sasa akafungua akaunti na yeye tutaenda naye tuone. Na baada ya kufungua akaunti hizo, huyu Dionis akaanza kupita sasa na anapeleka barua au message kwa wafanyabiashara, anasema kule TRA kuna tatizo, mfumo hauendi, huwezi ukapata zile tunazihitaji zile control number ili uweze kulipa. Kwa hiyo kwa sababu kuna matatizo ya kimfumo kule TRA, sasa ninawaelekeza fedha za kodi lipeni kwenye akaunti hizi. Baada ya kuwa amefanya hivyo, tarehe 6 mwezi wa 3 kampuni moja ililipa fedha kwenye akaunti hizo, kampuni ya African Insight Advisor Limited imelipa fedha kwenye akaunti hizi nilizozitaja, nyingine zikiwa ni VAT, nyingine zikiwa ni mapato mengine kutoka kwa ajili ya TRA.